Bwana, kinachozungumziwa kwa sasa hivi mitandaoni ni kile ambacho Tanasha Donna Oketch kaweza kutusanua kwa kutumia Insta story yake, maisha fulani hivi ambayo ni classic kweli kweli. Na hii hapa hivi watu wametafasiri kwamba ni kama vile madongo au ni kama vile majigambo kwa mwenzie ambaye ni mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi hawapo naye tena pamoja. Sasa Tanasha Donna Oketch kitu ambacho amekifanya ni kuposti video ambazo zinaonesha design kwamba maisha yake mapya sasa hivi ni maisha fulani hivi ambayo ni amazing, maisha fulani hivi ambayo sio ya shida kama ambavyo wambea wa hapa Tanzania wanavyoongeongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nikusogezee hizo video ambazo kaziweka, alafu then tuje tuone kwamba watu wanasemaje baada ya Tanasha Donna Oketch kuposti hizi video kwenye Insta story yake. Tutazame video hapo, ni ndefu kidogo lakini utaziangalia mpaka mwisho. I hope you enjoy. Tukutane tena baadaye kuangalia watu wanasemaje baada ya hizi video kuwa umeziona, au sio?
It's going down. It's going down, baby.
Why? Something is
It's going, oh. It's going down.
Bando. 10 GB?
You already know. Hello. Hey, sawa fine girl. Hey. Oh, I'll need
Umemwona?
Fally Ipupa.
I was literally doing the same thing.
Okay.
So if you would like, I'll introduce you to her.
Yeah. That would be lovely.
Yeah.
White sandy beaches. At Swahili Beach Resort, Paradise. Amazing view.
E bwana, kama ambavyo umetoka kuziona video na hisi mwenyewe umekubali kwamba of course hayo maisha ni maisha fulani hivi ambayo si ya tabu, si ya shida, au sio? Unajua, baada ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuachana na Diamond, kuna watu ambao walisema kwamba Tanasha ataenda kuteseka kwa sababu ana uwezo, maisha yake ya duni, sijui nini nini. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanajitokeza wa kule Kenya wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch mbona familia yake iko vizuri? Ndio pale wakaanza kuposti picha ambazo zinaonyesha familia ya Tanasha Donna Oketch, lakini vile vile wakaanza kuposti nyumba, au sio? Yeah, ile of course iliweza kuzua gumzo kidogo kwa sababu kulionekana kuna mabishano hivi. Kuna watu ambao waliamini kwamba Tanasha ataenda kuteseka, na ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba oh, bwana Tanasha atakapoondoka kwenda Kenya akumbuke kuacha gari, akumbuke kuacha simu ambayo alinunuliwa na Diamond. Ni vitu vingi sana ambavyo Watanzania walionekana kuvidai bwana. So unajua hata kipindi kile ambapo Zarina Hassan aliachana na Diamond, design kama kuna Mtanzania mmoja hivi Mbeya fulani hivi amazing Mange Kimambi, yeye alijitokeza na kusema kwamba Zari, Hebu naomba uhame kwenye hiyo nyumba bwana. Kwani utang'ang'aniaje kwenye nyumba ambayo ni ya mzazi mwenzako, alafu then mmeshaachana, sasa hivi inaonekana kuna ugomvi, alafu bado uko kwenye nyumba yake? Toka bwana kwenye nyumba yetu. Unaona, ni Mange Kimambi aliweza kumwambia hivyo Zarina Hassan. Na kweli Zari alitoka bwana kwenye ile nyumba kwa sababu Mange aliwasha moto kinoma. Zari alitoka kwenye ile nyumba na sasa hivi anaishi kwenye nyumba yake binafsi. Ndio maana anakuwa na posti kwenye ukurasa wake wa Instagram, anaonesha vitu vya gharama kweli kweli, vitu vya thamani ambavyo viko kwenye nyumba yake, lakini pia anaposti ile nyumba yake, anaposti magari. Ni vitu ambavyo anavyo mwenyewe vya kwake binafsi, kajivunia, yani manake anajivunia kuwa navyo. Ni tofauti na pale awali ambapo alikuwa ana uhuru, yani mtu akiposti anamwambia toka kwenye nyumba yetu, najidaia kwenye nyumba ya brother, sijui nini, vitu vilikuwa ni vingi sana. Sasa Tanasha Donna Oketch ameona pia isiwe kesi, sasa hivi naye ana show off zile, au sio? Ya design kama sehemu fulani ambapo akienda hapo alikuwa beach hivi, au sio? Ya, anakula burudani akiwa yeye na marafiki zake na nini, wako wana enjoy, yani unajua wana enjoy pepo fulani hivi wa bahari. Sasa ameweza kuposti na kutusanua kwamba bwana kula alipo si kizembe, si kitoto, anaishi maisha fulani hivi ambayo ni ghali kweli kweli, ni tofauti kabisa na wambea wengi ambao wanashinda mitandaoni, au sio? Sasa Tanasha Donna Oketch kwa hili ame prove wrong kwa wale watu ambao walizania kwamba ataenda kuteseka. Vile vile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi ni kwamba mrithi wa Tanasha Donna Oketch ameshapatikana bwana. Watu wanasema kwamba ni mrembo fulani hivi ambaye ni amazing kweli kweli kutoka Rwanda. Na kama itakuwa ni kweli basi Diamond Platnumz amepania kuimaliza Afrika Mashariki yote. Ya, manake ilikuwa ni Uganda, Tanzania, Kenya, Rwanda sasa hivi, na akitoka hapo nadhani ni Burundi sasa. Kuna watu ambao wanasema kwamba huyu mdada kweli ataweza moto wa Diamond, mbona anaonekana hayupo strong, au sio? Ya, ni mdada fulani vya amazing, ni mzuri kweli kweli. Binafsi mimi nimeweza kuona ya kachagua, au sio? Ya, ni anafaa kabisa kuwa shemeji au wifi wa taifa. Na watu wengi wa sasa wameanza kumchambua chambua. Nimeweza kupita kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye Instagram, nimekuta wameposti zile picha, alafu then wanaanza kumchambua nini, si unajua tena ya na moto hapa Tanzania akisha ingia katika mahusiano na Diamond alafu yakawa public sijui itakuwaje, lakini ni vitu vingi sana ambavyo Watanzania wale wa Mbeya wale wamejiandaa kumpokea kwavyo, au sio? Ya, kuna watu ambao watamsifia, kuna watu ambao watampondea, lakini kuna watu ambao wenyewe ni Diamond ndakindaki, yani damuni mwao ana flow Diamond Platnumz, au sio? Kwa hiyo wenyewe hata kama aje nani, aje bibi, aje kijana, aje nani, yani wote watapendwa tu. Hao ni mashabiki ndakindaki wa Diamond. Lakini kuna wale mahaters wenyewe, yani aje mzuri, aje mbaya, yani wanaponda tu, au sio? Ya, ni mishe kama hizo. Tanzania yetu ndo ilivyo, wambea wengi kweli kweli mitandaoni. Dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na maisha mapya Classic ya Tanasha Donna Oketch, na usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.